Asante sana kwa kuendelea kufuatilia movie zetu hapa Movie Recap Swahili, na leo nimeamua kuwaletea movie ambayo mmekuwa mking'ang'ania sana. Najua ninyi mashabiki zangu ni kama wafalme kwangu na ninawasikiliza kila kitu mnachotaka. Mmeomba sana niilete series nzima ya Mr. Queen. Na mwanzo niliwatolea kipande kimoja ambacho kilikuwa ni kama summary ya movie yote, lakini sasa ninakwenda kuwaletea series nzima ambayo itatuchukua siku kadhaa kuimaliza, au vipi? Basi kama mmeipenda na mmeitaka wenyewe, mimi ni nani nisiende nayo? Sasa ule ni wakati wa kuchukua popcorn, kindoo na kukaa nacho chini na kutulia twenzetu. Sasa tunaanza na kijana anaitwa Bongwan. Na huyu mwamba alikuwa ni professional chef na alikuwa ndio best nchi nzima, na alikuwa na kipaji, yani tunaweza tukasema natural talent, yani kwenye upishi, yani alikuwa ni mwamba kweli kweli, na vyakula ambavyo alikuwa akipika vilikuwa vina flavor ambayo ilikuwa very unique, ambayo hakuna mtu mwingine yeyote angeweza kuifanya zaidi yake. Yani kifupi mshikaji ni kwamba alikuwa ni noma zaidi, na chakula chake kilikuwa kinakuwa served kwa wale government officials wakubwa wakubwa, yani wale nafasi za juu, maraisi, mawaziri na watu wa namna hiyo, ndo chakula chake kilikuwa kinakuwa served kwa hao. Sasa bwana Bongwan akawa accused, na ilikuwa ni jambo la uongo, alisingiziwa tuseme, au alitengenezewa mchezo kwamba alitaka kumuua mmoja kati ya viongozi wakubwa kabisa, na huyu alikuwa ni balozi. Na kuanzia pale jamaa akawa amepoteza kila kitu ambacho ameshakitengeneza kwenye maisha yake. Na siku moja polisi wakawa wamefika pale nyumbani kwake na kutaka kumkamata mshikaji. Kushani pale jamaa akawa ameanguka moja kwa moja kwenye swimming pool na akagonga kichwa chini kwenye lile simenti la swimming pool. Na hapo ikaonekana kabisa kwamba maisha ya mwamba ni kushne, kwa kile kitendo cha kuangukia na kujigonga pale. Lakini ghafla bwana, kimaajabu ajabu akawa ametokea mwanamke mmoja mrembo sana ambaye akawa amekuja moja kwa moja na akamchumu jamaa, na alimchumu kweli kweli. Na bwana Bongwan alishangaa kuona anaamka kwenye chumba cha ajabu sana ambacho hakutegemea kwamba angeamkia kule. Lakini kilichomchanganya zaidi mshikaji ni kwamba alikuwa kwenye mwili wa mwanamke. He, he. Hoya, si mchezo eh? Si mchezo bro, hata mimi nitachanganyikiwa kudadadiki. Na mwili wa huyu mwamba sasa hivi ni wa yule mwanamke aliyemchumu alivyokuwa kwenye maji kule. Sasa tunarudi nyuma, hiyo ilikuwa kama recap fulani hivi. Sasa inaenda mwanzo kabisa ambako inaonyesha ni mwezi mmoja kabla ya kila kitu kutokea. Na Bongwan alikuwa amealikwa kwenye interview, na kwenye ile interview alikuwa anaulizwa maswali kuhusiana na achievement zake za kuwa ni chef kijana zaidi ambaye amewahi kumpikia hadi rais wa nchi. Sio kitu kidogo mwanangu. Hapa Bongo nakumbuka kuna dada mmoja hivi alikuwa na ndoto ya kuja kumshonea nguo rais, rais akampa zawadi ya cherehani. Sasa kijana yeye ashawahi kumpikia rais. Lakini kusema kweli mshikaji sio kwamba tu alikuwa ni mtaalamu wa kupika, lakini alikuwa ni mtaalamu pia, au tumuite mzee wa totos. Alikuwa anawageuza ujamaa, yaani kama vile champagne, amekeka majani manini anayazungusha zungusha, na wao alikuwa anawageuza hivyo hivyo. Penda sana watoto wazuri ujamaa. Sasa siku hiyo ilikuwa ni siku muhimu sana kwa sababu kulikuwa kuna mgeni amekuja. Na wale officials wa embassy wakawa wamefika pale na kuanza kumwambia jamaa kwamba anatakiwa atengeneze chakula kizuri sana na angependa kula samaki huyu mgeni anayekuja, lakini huyo mgeni pia hataki kuona hata mfupa wa samaki. Lakini Bongwan alikuwa very confident. Alikuwa na confidence za kutosha sana kwenye uwezo wake wa kutengeneza misosi ya maana. Basi akanunua samaki wa maana na kuanza kuwatengeneza pale. Kwa mshikaji, upishi ulikuwa ni kitu kinachompa furaha zaidi, na kila akikata, yani kipande kinakuwa sawa na vile anavyotaka yeye, yani sio unakatakata tu pia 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 pia. Mshikaji alikuwa ni mnoma yani kiufupi yani. Sasa chakula kilivyopikwa kikaiva, mawaiter ma waitresses wakawa wamekuja pale na kukibeba kile chakula na kukipeleka kwa wageni. Sasa watu wote mezani kwanza wakawa wametulia, wanamwangalia ambassador, yani balozi akiwa anatandika ule msosi. Akachukua kijiko cha kwanza na kukitia mdomoni bwana. Oya, balozi akasema ai, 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 chakula hiki ni kitamu vibaya mno. Alivyoweka kijiko kingine alishangaa na sura yake kabadilika, na kule ndani kilichotoka kilimshangaza kila mtu. Akatoa ndoana mdomoni. Imagine ndoana kubwa kiasi kile, kaitoa mdomoni kwake bro.
Na huyu ni balozi na wewe ndo mpishi kuda dadadeki. Oya, ni noma mwanangu, naambiwa. Lakini upande wa pili kuna secretary tunamuona anatabasamu bwana, so inaonekana kuna kamchezo kalichezeka. Lakini muda huo pia wale staff wengine wakawa wanakimbia kwenda kumtafuta bwana Bongwan ili akaulizwe, apigwe maswali ya maana. Sasa Bongwan alivyosikia kwamba anaitwa kule kuonana na ambassador alifurahi kwa sababu alijua kabisa ambassador amependa msosi na anataka akampe maua yake kwamba oya, umetisha mwanangu, huu msosi sijawahi kula duniani kote, kwako tu peke yako. He. Lakini alikuwa hajui kwamba hilo jambo linaenda kummaliza kabisa kwenye keria yake ya upishi, na hakujua kwamba huu ulikuwa ni mtego ambao ulitengenezwa na sous chef ambaye alikuwa anataka kuharibu kabisa keria ya nani, ya dogo wetu bwana Bongwan. Sasa walikuwa wamepanga njama yeye na secretary ili tu wamuondoe dogo kwenye reli, na dogo siku ile akawa amefukuzwa kweli kule jikoni kwamba haruhusiwi tena kupika chakula kwa kiongozi yeyote. Oya, ni noma hiyo mwanangu, omba isikukute aise. Na kuna watu wana roho mbaya. Alafu kwa nini Wakorea wanapenda kufanyiana fanyiana vitu vya ajabu ajabu? Unajua ukiangalia hizi movie zao, kila Mkorea anapenda kumfanyia mtu kitu cha ajabu, na inawezekana ndo maisha yao hawa jamaa. Siku moja bwana, polisi wakawa wamekuja nyumbani kwa Bongwan na wanagonga mlangoni. Lakini jamaa alikuwa hataki kuongea na mtu yeyote, amejifungia tu ndani kwake. Sasa siku ile polisi wale walivyokuja na kugonga pale, jamaa akafungua mlango kidogo na kuanza kuuliza, "Hey, mnataka nini?" Akasema, mimi nishawaambia kwamba sijafanya hilo tukio na mimi niko very innocent. Sasa kama mnanilazimisha kwamba nimefanya kati sijafanya, nashindwa kuelewa. Lakini Bongwan pia akasema kwamba kile kilichotokea siku ile hakitakiwi kuwa kesi yangu mimi, inatakiwa iwe kesi ya aliyevua samaki kwa kuacha ndoana kwenye samaki. Kwa sababu mimi siwezi kufungua kichwa cha samaki na kujua kwamba ndoana amekaa wapi na nini, unajua na vitu kama hivyo. Mimi samaki nimemkaanga vizuri na ndoana amebaki kwenye kichwa, inakuwaje sasa ikawa kesi yangu mimi? Lakini kwa hasira Bongwan, kwa sababu yule jamaa alienda kumzingua pale, akamwambia hebu kamtafuteni sous chef kule, inawezekana yeye ndo alohusika na kila kitu, sio mimi hapa, hebu niacheni. Oya, wale askari hawakumuelewa jamaa, wakagonga mlango kwa nguvu ili waingie ndani, na muda huo ikabidi kijana naye aanze kujitafutia msaada na kukimbia bwana. Hata ningekuwa mimi ningetoka nduki, kwa sababu inawezekana watekaji hawapuzi, watu wasiojulikana. Jamaa akakimbia kwenye balcony kule na ameushikilia mlango kweli kweli. Sasa wakati ameshaubana mlango anaanza kukimbia, akapanda kwenye ngazi kushuka kwenye nini, kwenye balcony kule, kwenye zile ngazi zilizozuia, sijui reli tuziite, sijui ngazi, anataka kujificha kuwakimbia jamaa. Jamaa akawa ameingia pale na wenyewe wanamvuta sasa, so hawakutaka kabisa kumwacha jamaa aende. Sasa wakati anapambana pale na wale askari, ghafla bwana, njiwa aliokuwa juu yake akanya. Sasa ile jamaa mavi ya njiwa yamemwangukia mkononi, akashtuka kuangalia, akawa ameachilia mikono bwana. Oya oya, kilichofuata ni kwamba jamaa akateleza moja kwa moja akaanguka kutoka pale juu mpaka kwenye swimming pool, na akiwa chini kule kwenye swimming pool, baada ya kugonga kichwa chake, unajua ukizima unaanza kuona maluelue. Ghafla akawa amemuona huyo mwanamke sasa, mwanamke mzuri sana akiogelea kumfuata, na yule mwanamke akaanza kumchumu taratibu, yani bila mambo mengi, na ghafla bwana Bongwan akafungua macho na kujikuta kwenye chumba cha ajabu ambacho hajawahi kukiona kwenye maisha yake yote, na akaanza kujiuliza yupo kwenye mazingira gani? Na akaanza kuangalia huku na kule kujua huku kuna nini, na alipochungulia nje kulikuwa kuna wanawake wengi sana ambao walikuwa wamesujudu hivi kama wanamsujudia mtu. Na Bongwan alivyoangalia misuli yake ya mkononi akaona kabisa kwamba imepotea, sio mbeba chuma tena yule aliokuwa anabeba chuma. Hoya, unaweza ukaanza kulia mwanangu. Lakini akiwa na wasiwasi akaanza kujikagua mwili wake wote. Akaona kitu cha ajabu zaidi kwenye mwili wake ambacho hajawahi kuwa nacho bro. Akakimbia kwenda kwenye kioo, na alivyokaa mbele ya kioo bro, huyu jamaa ni alipagawa, kwa sababu alichokuwa anakiona ni sura ya mtoto wa kike, sio sura yake bro. So Bongwan akaanza kusmile pale, na kwa maana hiyo akawa anaona kama ni nini kilichonikuta. Akanahisi yuko ndotoni kwanza, unajua. Akanasema kwamba hiki kitu sio cha kweli, niko ndotoni. Lakini akaanza kujiuliza kwamba mbona kama nimeshawahi kumuona huyu mwanamke sehemu. So alipokumbuka kwamba alivyoangukia kwenye maji alikutana na huyu msichana aliyemchumu na kwamba ndo aliyemuokoa na yeye ndiye aliyechukua sura yake na mfanano wa yule mwanamke. Lakini ghafla bwana, kuna mwanamke akawa ameingia pale, na huyu mwanamke alikuwa ni maid, yani bektatu wake aliyemtumikia Bongwan tangia akiwa mtoto mdogo. Akaja pale akapiga magoti, hey, mtukufu, sijui nini na nini na nini na mambo kama hayo, kwa Kikorea lakini sio Kibongo. Bongwan Kusema kweli alishtuka na alikuwa hajui ni nini kinachoendelea pale. Na wakati anatoka nje ili kujua ni nini kinaendelea, alishangaa kuona wale wanawake kumbe walikuwa ni wengi sana wakiwa wamemsujudia pale bwana. Na Bongwan akawa amepagawa bwana, akaanza kukimbia. Ile anakimbia wale wanawake wote wakaanza kumkimbiza bwana. Na alikimbia kwelikweli, wale wanawake hawakutaka kumwacha hata space ndogo. Sasa alivyokimbia mpaka kutoka nje, kuna kitu kikawa kimemshtua kidogo. Na kilichokuwa kimemshtua, aliona kabisa yale mazingira sio ya kisasa, yalikuwa ni mazingira ya miaka ya nyuma vibaya mno, na eneo alilokuwepo lilikuwa ni maeneo ya ikulu ya kifalme au palace. Jamaa ndipo akashtuka bwana, akashusha kichwa chake chini kuangalia kama mzigo upo, mambo ya banana bwana, anaangalia kule, anaangalia, anaona hata mayai hayapo na yenyewe. Oya, jamaa akachanganyikiwa, akaanza kuwapigia kelele wale jamaa, wale wanawake walikuwa wanamkimbiza pale na kuwauliza kwamba mmeufanyia nini mwili wangu, mbona mmeondoa vitu vya muhimu sana kwenye mwili wangu? Na baada ya hapo ndio akawa amegundua kabisa kwamba amesafirishwa kuja maisha ya kale kabisa. So akawa amemuita physician, daktari tuseme wa kifalme, na yule daktari wa kifalme akaanza kumfanyia uchunguzi pale na kugundua kwamba yuko sawa, yani hana tatizo lolote physically, internally na hivyo, lakini shida aliyokuwa nayo ni kwamba amepoteza memory, yani kumbukumbu zake zote zimefutika. Sasa Bongwan akaanza kumuuliza msaidizi wake mmoja pale kwamba oye, hebu niambie, maana kinachoendelea hapa mimi sikielewi, ni nini kilichotokea kwenye mwili wangu na mmefanya nini? Sasa huyu binti akamwambia, sikiliza, jana jioni ilikuwa ghafla tu walinzi wakakukuta unaelea kwenye maji wakakuokoa, ndio maana mpaka leo umepoteza nini, kumbukumbu. Lakini baada ya kusikia yale maneno, Bongwan akawa amegundua kabisa kwamba lile bwawa la maji ndiyo sehemu sahihi ya yeye kusafiri na kurudi wapi alikotoka. Akawakusanya pale wafuasi wake wale machawa na nini na kusema nipelekeni kwenye hilo bwawa la maji. Bwana wakamchukua na kwenda naye moja kwa moja. Sasa alivyoona daraja tu kwamba amefika pale na bwawa ndo lile pale, alikimbia bila hata kuangalia vizuri bwana, alikimbia mbaya, na wale wasaidizi wake wakawa wameshangaa kumuona malkia anaruka kinoma, yani kwenda kule kwenye lile bwawa. Lakini bahati mbaya sasa akawa ameangukia kwenye tope, maji yalikuwa hakuna pale. Oya, si mchezo bwana. Bongwan ana remind sana kwamba hawezi kurudi tena wapi kwenye ulimwengu wa sasa na yeye kuendelea kuwa mwanaume. Sasa wale wasaidizi wake wakamwambia kwamba ilikuwa ni order ya Grand Princess, yani malkia mkuu kabisa wa lile eneo, kwamba maji yote yakaushwe kwa sababu ndoa ya princess, yani yeye hapo, inakaribia na itakuwa ni siku chache zijazo, na hawawezi kukubali kutokea mistake yoyote, na mistake ikiwa ni pamoja na Princess Bongwan, yani yeye princess tayari kufanyaje, kuumia au kupatwa na shida yoyote. Sasa Bongwan baada ya kusikia vile, ndo mara yake ya kwanza anasikia kwamba anakwenda kuwa mke wa mfalme bwana, akaanza kupiga makelele pale, akawa amemind vibaya mno. Sasa muda huo kuna mmoja ya wasaidizi wake akawa amejigonga kwa bahati mbaya kwa princess wao. Oya, akapiga magoti na kuomba msamaha wa kila aina, wa kila rangi. Na wakati anaomba msamaha na muda huo, kumbe mfalme akawa amesikia kila kitu. Sasa akatuma mjumbe pale amuite malkia, yani princess. Princess akatoka kule anakimbia vibaya mno kwa mbio za maana, na mfalme akasema kumbe princess bado ana miguvu kiasi hii eh? Lakini pia alipofika pale alishangaa kumuona akiwa amejawa na matope mwilini kwake, akaanza kujiuliza imekuwaje. Lakini Bongwan alikuwa hana muda wa kuanza kumuelezea pale. Alichotaka yeye ni kumuuliza tu mfalme swali moja kubwa, naomba ulijaze maji lile bwawa tafadhali. Lakini mfalme akagoma, kwa sababu ile oda haikuwa ya kwake, oda ilikuwa ni ya malkia mkuu. Sasa kama malkia mkuu ameamua, yeye mfalme alikuwa hana nafasi yoyote ya kulivunja lile jambo. Sasa baada ya kusikia yale maneno, Bongwan akamind bwana, akaamua kumtia bonge la mbao mfalme. Oh, imagine eti anamtia bonge la mbao mfalme mwana. Alikuwa anajielewa kinoma huyu mwana. Sasa bwana, kulikuwa kuna kitabu kimewekwa mezani pale kwa mfalme, na Bongwan alivyokiona akataka kukichukua akifungue. Mfalme akazuia bwana. Na alivyoona mfalme anakizuia zaidi, Bongwan akaanza kukitamani. Lakini muda huo sasa akaamua kumzuga maboya mfalme bwana. Akajifanya anaondoka, alafu akarudi akakiinua kile kitabu kikaruka hewani, na mfalme kusema kweli alichanganyikiwa akijua kabisa kwamba siri zake zitaharibiwa. Lakini ghafla bwana, alikuwepo jamaa mmoja ni chawa wa mfalme akaluka na kukidaka na kukisukumia kile kitabu kikaangukia kwenye maji. Na baada ya pale mfalme akawa amefurahi sana. Sasa lile jambo la princess kupoteza kumbukumbu zake zote ikawa imemfikia malkia mkuu au Grand Princess. Lakini sasa waziri mkuu akamuoda yule daktari mkuu wa kifalme asitoe taarifa yoyote inayomuhusu princess kwa mtu yeyote nje ya ufalme pale, kwa sababu kipindi hiki macho mengi yalikuwa yanamwangalia princess, kwa sababu wakati wa kuolewa kwake ulikuwa umefika, na wakawa wamemtuma waziri mkuu kwamba atafute ni nani alikuwa nyuma ya hilo tukio. Yamkini inawezekana wakawa ni wale wanaompinga mfalme. Sasa kwa maana hiyo inabidi lazima atafutwe na wapambane naye. Sasa siku ya hukumu ikawa imefika bwana, na Cheoljong alikuwa yeye ndiye mkubwa pale, hata kama yeye ni mfalme inaonekana kabisa alikuwa ni puppet. Yani puppet ni kama vile vimidoli unavyovichezesha vile. Wale wanavichezeshaga na kamba vile vimidoli ndio vipuppet. So yeye maana yake alikuwa anachezeshwa tu. Ni mfalme yeye, lakini alikuwa anaendeshwa, kazi zake zote zilikuwa zinaendeshwa na nani? Na malkia mkuu. So yeye anapewa taarifa na malkia mkuu, hana maneno huyu mfalme. Yaani mfalme karatasi tu, mpuuzi. Sasa bwana, na siku ile kwenye ile hukumu wale maofficers wa juu kabisa wakawa na discuss ni nani aliyemuingiza princess kwenye bwawa. Ikawa ni debate fulani hivi. Sasa mfalme Cheoljong akaoda kwamba kwa sababu ya hilo inabidi ndoa ile ya kifalme ifanyike siku chache baada ya hapo, yani ili isichukue muda mrefu sana, mambo yakaja kuwa mengi na malkia wake akapatwa na matatizo zaidi. Sasa baada ya kile kikao nini pale, sijui ile hukumu tunaita Grand Princess, yani malkia mkuu akawa amebaki pale na nani? Na mfalme Cheoljong, na kumwambia kwamba hutakiwi kuonekana mnyonge, tukiwa ukaze, yani ukaze kweli kweli, yani, na uwe na maamuzi yenye tija. Lakini upande wa pili sasa Bongwan alikuwa ana relax kwenye swimming pool, sijui tuseme kwenye jacuzzi, na huku watoto wazuri wakiendelea kumsaidia pale nini. Si ndo princess babu, unategemea nini sasa? Lakini akiwa amelala pale akakumbuka kitu. Akafikiria kwa undani zaidi na kusema kwamba ninafanyaje mimi kurudi dunia yangu ndio izoea, niwe na mwili wangu ule mimi wa kiume, niendelee kupiga watoto wazuri kama ambavyo nilikuwa nakifanya. Na wale wasaidizi wake wakamwambia kwamba princess, hivi unajua kwamba ni maji yote yaliyokaushwa, hakuna hata maji kidogo yaliyobaki kwenye ile bwawa. Ile jambo likawa limemshtua zaidi, na akawa ameamua hato give up juu ya swala hilo. Akajaribu kila sehemu, hadi kwenye maji ya kupigia deki pale Paris, akawa anadumkiza kichwa chake angalau tu ajiokoe. Sasa ilipofika wakati ikabidi tu akubali, aangalie namna gani anaweza kusurvive kwenye maisha haya huku sasa. Akamwita mmoja ya wasaidizi wake na kumuuliza kwamba naomba uniambie mfalme anaitwa nani? Na yule akamwambia kwamba mfalme anaitwa Cheoljong, ndiye mfalme wetu hapa. Oya, Bongwan alipiga makelele kwa uoga kwa sababu alikuwa anamjua huyu mfalme kwenye ile historia ya wafalme, kwa sababu ujue yeye ameshasoma hiyo historia. Huyu jamaa alikuwa hana uwezo wowote kama mfalme katika historia ya wafalme wote, na huyu mfalme alikuwa anapenda pombe, yani wine, pamoja na wanawake tu, na alisahau vitu vingine vyote vya kuendesha ufalme wake. Na muda wote ambao Bongwan alivyomuona mfalme hakumfurahia hata kidogo. Yani. Sasa bwana, siku za harusi zinavyokaribia sasa, Bongwan akaamua kwenda kumfuata mfalme na kumwambia ukweli wote kwamba mimi nilikuwa ni mpishi katika ulimwengu wa baadaye, ulimwengu wa kisasa, sio huu ulimwengu wa zamani kiasi hiki. Na akasema kwamba nimesafirishwa ghafla kuja kwenye ulimwengu huu na mwili huu wa ajabu ambao siupendi. Lakini mfalme hakumwamini kabisa, kwa sababu alikuwa anajua kwamba Bongwan amepoteza kabisa kumbukumbu zake. Na mfalme akaoda kwamba princess achukuliwe na kupelekwa kule palace ili akafanyiwe matibabu. Na Bongwan akawa amedakwa pale huku akiwa hana matumaini yoyote, akimwangalia tu mfalme yule, na mfalme alimuona kama jamaa jinga kabisa. Sasa kwa kufuata maelekezo ya mfalme yule daktari mkuu wa kifalme akaanza kumfanyia matibabu ya ajabu ambayo hayakumsaidia chochote Bongwan. Sasa finally siku ya harusi imefika. Harusi ya kifalme hiyo zinaitwa royal weddings. Oya, ni noma mwanangu, si mchezo hiyo naambiwa. Ile asubuhi wanawake wakajipanga pale, wanaenda kwa Bongwan na kuanza kumlemba mrembo kabisa huyu bwana. Na ile sherehe ilikuwa inafanyika nje, sehemu ya wazi pale ufalmeni yani. Na baadaye Bongwan alikuwa hakumbuki chochote yani hata namna ambavyo anatakiwa kujiweka kama mwali na nini, unajua zile hatua mbalimbali ambazo walikuwa wanafanya ambazo alitakiwa kuzijua, alikuwa hajui chochote kichwani mwake. Na ile siku ilikuwa ni ndefu sana kwake sana. Na baadaye alivyoingia chumbani kwake akaona huu ametua mzigo, kwa sababu yale maguo pia ni mazito, yana mambo mengi na vitu kama hivyo.
Sasa furaha yake ya kuvua yale manguo ikaa haikustahimili milele, kwa sababu muda huo huo msaidizi wake akamwambia, unatakiwa kwenda kwenye honeymoon, kwenye chumba cha honeymoon wewe na mfalme. Ukaliwe. Hoya, si mchezo bwana. Ah, mimi ningetoka nduki babu, ningesepa vibaya mno. Sasa bwana, mfalme chakula chake kiko mbele hapa, anataka kukila na Bongwana hataki kabisa kuliwa. Akaanza kumdanganya danganya mfalme pale, wanywe kwanza pombe ili mfalme alewe, asimguse hata kidogo. Baadaye mfalme alivyoona binti anazingua zingua, akaona pumbavu, akainuka na kwenda zake kitandani pale, akaenda kulala. Bongwana akamalizia msosi pale na kunywa kunywa vipombe nini, akaenda pale kutaka kuchomoa godoro moja kwenye kitanda cha mfalme. Mfalme akamrushia tu mto, akamwambia unanizingua, chukua mto huo bwana. Wakalala. Wakiwa wamelala sasa, Bongwan akapata ndoto ya ajabu, akawa amemuona Cheojong, yani mfalme, akiwa attacked na mtu asiyejulikana, akiwa amevamiwa na mtu asiyejulikana. Akashtuka, lakini ilikuwa ishafika asubuhi na mfalme hakuwepo eneo la tukio pale. Lakini muda huo watumishi wake pale wakawa wamekuja na kumpa pongezi bwana, pongezi sijui za kuliwa au pongezi za nini, kudadadeki, mimi ningewatoa nduki wajinga. Lakini hapo sasa Bongwan akashtuka kujiangalia nguo zake, nguo zake kumbe zilivuliwa bwana. Hoya, si mchezo aise. Kumbe jamaa alipiga mzigo mwanangu. Lile jambo lilimchanganya sana Bongwan, akajiuliza kwamba nimejivua mimi au nimevuliwa. Sasa hilo ni swali hilo. Sasa siku ile usiku bwana, kuna kitu kikawa kimetokea. Kuna mtu kweli bwana, mtu asiyejulikana kama ameingia mle. Na huyu jamaa alikuwa anaonekana kabisa ni muuaji, akawa ameingia kabisa mle ndani. Sasa muda huo kuna jamaa wanajiita Unix, wakawa wameingia pale kwa mfalme, na kuanzia siku hiyo sasa Bongwan akawa yuko crowned kama official princess. Na alikuwa very curious, alikuwa anataka kujua mambo namna gani crown princess anaishi na anaishije, anafanyaje, ujue mambo mengi. Sasa kuanzia sasa hivi Bongwan hatembei tena, anabebwa kudadadei. Maisha mazuri kabisa. Sijui kwa nini jamaa anataka kurudi kwenye mwili wake wa kawaida. Singeendelea kuenjoy maisha. Siku moja wakati anatembea akawa amemuona mwanamke mmoja mzuri sana yule mwanamke. Akawaambia wasaidizi wake washushe kile kidude chake chini. Akashuka pale, akashuka na kumfuata nani? Yule mwanamke na kumuuliza kwamba naomba ujielezee, wewe ni nani? Jiintroduce hapa mara moja. Sasa bwana, msaidizi wake mmoja akakimbia haraka pale na kuja pale na kumwambia kwamba Madam Princess, huyu mwanamke anaonekana ni mwanamke kutoka kwenye familia fulani hivi na ndiye yuko suspicious kwamba ndiye aliyekusukuma kwenye nini? Kwenye bwawa kipindi kile hadi umepoteza kumbukumbu zako zote. Yaani huyu ndiye anayetuhumiwa kwa hilo kosa. Lakini kusema kweli, Bongwan hakujali chochote na akawa amemchukulia yule mwanamke kama mwanamke wa kawaida tu, na akawa ameongeza desire yake na kutaka kufanyaje, kutengeneza urafiki kati yao yeye na huyu mwanamke. Na huyu mwanamke kusema kweli alishangaa kumuona malkia, yani princess, crowned princess, anataka kufanyaje, kutengeneza urafiki na yeye. Lakini bwana, kilichotokea kikawa kitu kingine cha ajabu, kwa sababu mfalme akawa amefika eneo la tukio na akamkuta yule mwanamke na Bongwan, na yule mwanamke akaanza kumshobokea mfalme bwana. Bongwan akamind, akapita katikati ya mfalme, kawivu kakaanza kumwingia. Si mchezo. Na kwa ukweli Bongwan akaondoka pale kwa hasira akiwa amemwacha mfalme pamoja na yule binti, na akaanza kuflirt na yule binti bwana. Mfalme alikuwa ni muuni huyu, mpuuzi kabisa. Na mfalme akaanza kumwambia yule binti kwamba unasikia, mimi itakiwa nikuoe wewe, lakini sasa kuna watu wamesema wamekuona wewe karibu na bwawa na wewe ndiye uliyemsukuma princess kwenye bwawa. Na kweli yule binti akaanza kuleta hofu usoni kwake, na mfalme akamwambia kwamba usijali, wewe ni mrembo sana na mimi nitakulinda kwa gharama yoyote ile. Na huyu mwanamke akawa amefurahi sana kwa sababu mfalme pia akawa amempa na ua. Je, huyu binti atamsikiliza mfalme au ndio kwamba mfalme anamdanganya tu? Basi usisahau kuangalia episode inayofuata, lakini pia like this video, subscribe and turn on the notification button, na nicho kikengele cha mzungu kidogo hapa mwisho lazima niwagongee au vipi? Noma sana.